Katika ardhi. Ardhi imebeba nguvu ya uumbaji. Kupitia ardhi mtu aliumbwa. Ardhi imebeba nguvu ya kutunza na kuharibu. Mtu anaweza kutunzwa kupitia ardhi yake au anaweza kuharibiwa kupitia ardhi yake.
Amen.
Ardhi imebeba nguvu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Unaweza ukaiona ardhi ukaiona ni ya kawaida, lakini yule mtu aliye na macho ya rohoni akiiona ardhi anagundua ardhi hii kuna kitu kiko ndani. Ardhi imebeba vingi ndani yake. Mtu anaweza kuishi lakini asijue ardhi yake imebeba nini. Ardhi ya nyumbani kwako ina nini ndani yake? Ardhi ya ukoo wako ina nini ndani yake? Ardhi ya nyumba yako ina nini ndani yake? Ni jambo ambalo unapaswa kujua. Kama utaishi bila kujua ardhi unayoikanyaga, ardhi unayoimiliki na kitu gani, ni rahisi kupata madhara.
Amen.
Wengi wanapata madhara bila kujua, kwa sababu ardhi yake hajawahi kujua, hajawahi kufanya utafiti wa kiroho kujua ardhi yake ikoje. Yawezekana ardhi yako imebeba laana au baraka. Unawezaje kujua ardhi yako imebeba laana au baraka? Unapoona magonjwa hayakatiki, maisha magumu hayabadiliki, tabu haziishi, shida haziishi, ugumu hauishi, manake ardhi yako ina laana. Unapoona unapata mafanikio, kilichosaidia wewe kupata mafanikio sio kazi unayoifanya, kilichosaidia ni ardhi yako. Maana kama ardhi ina laana huwezi kufanikiwa, na kama ardhi ina baraka ni rahisi wewe kufanikiwa. Kama ardhi yako imebeba laana, hakuna chochote kitafanyika pale kikafanikiwa. Iwe ni nyumba utajenga itabomoka, iwe ni nyumba utajenga haitakuwa na mabadiliko. Wenzako watakuwa wanabadilisha nyumba, lakini wanabadilisha muonekano wa nyumba, lakini wewe iko vile vile. Ndoa nyingi zinakufa leo, lakini hawajui kwa nini zinakufa. Kumbe kwa sababu ni ardhi wanakoishi pale. Vifo vingi vinatokea, hawajui chanzo ni nini, wanadhani malaria. Kumbe shida ni ardhi. Jiulize, mama mmoja alikuwa anaumwa sana, akitoka kwenye nyumba yake akiombewa anakuwa sawa, hata asiporudi kwake akakaa kwa jirani yake au kwa ndugu yake, wala ugui. Akirudi tu nyumbani kwake ugonjwa unaanza tena. Nikabaki najiuliza, nini chanzo? Bwana akaniambia ni ardhi yake.
Amina.
Mahali alipojenga nyumba ndio lango la wachawi, utakuwa salama. Mama yule akawa anaugua kila kukicha. Jibu ni nini? Auze nyumba, auze eneo lake? Hakuna sababu ya kufanya hivyo, ni kukomboa ardhi yako.
Amina.
Jiulize, kwa nini ukilala kwenye ile nyumba unaugua, na mbona ukitoka ukiingia kwenye nyumba nyingine ukilala uugui? Aenda mbali zaidi, ilifikia hatua akilala kwenye chumba chake anaugua sana, akitoka akalala jikoni augui. Nikapata pointi, kumbe kuna mahali fulani kwenye ardhi yako kuna kitu kimewekwa pale ili maisha yako yawe chini.
Amen.
Mungu alipofanya uumbaji alibariki ardhi. Ndio maana ardhi ya Tanzania ni tofauti na ardhi ya Israeli. Lakini Mungu alipokuwa akifanya uumbaji alibariki ardhi. Jiulize, kwa nini leo wewe unailima hiyo ardhi haikupi mazao? Kwa nini leo wewe unailima hiyo ardhi ambayo Mungu alibariki haikupi matokeo? Ni kwa sababu ardhi imelaaniwa, sivyo ilivyokuwa wakati ule Mungu anaumba ardhi. Sio hivyo. Leo ardhi yako imelaaniwa. Sasa kama ardhi imelaaniwa, ni shamba ambalo wewe unalima, huwezi kuona matokeo. Hebu jiulize, kwa nini jirani yako ana nyumba nzuri zaidi kuliko nyumba yako? Kwa nini jirani yako ana nyumba ya vioo kuliko nyumba yako? Kwa nini jirani yako nyumba yake iko vizuri kuliko nyumba yako? Hii inamaanisha kwamba kwenye eneo lako wewe ardhi yako imelaaniwa. Angalia, umejaribu kufanya biashara ngapi, lakini biashara zile hazitoi matokeo. Umefanya biashara kubwa, ulikuwa na mtaji mkubwa, leo hata shilingi 100 hauna. Ni kwa nini? Yawezekana mahali ulipokuwa unafanyia biashara ardhi ile ilikuwa imelaaniwa. Kama mahali utakapofanyia biashara, hata kama ni duka kubwa, hata kama ni mradi mkubwa kiasi gani, hata kama umewekeza mabilioni kiasi gani, kama ardhi ile imelaaniwa, hakuna kitu kitaendelea pale.
Kwa sababu ardhi ile imelaaniwa. Maisha yako wewe yanategemeana na ardhi. Ni wapi wewe unapokanyaga, ni wapi wewe unapomiliki, ndipo patakaposababisha matokeo kwenye maisha yako. Uliwahi kujiuliza kwa nini kwenye ukoo wako wakiugua kidogo wanakufa? Uliwahi kujiuliza ni kwa nini? Unadhani na ukoo wa jirani yako wako hivyo? Kwa nini nyinyi tu ugonjwa ukiingia ndani mpaka mnazika? Unajua shida ni nini? Ni ardhi. Ndio maana kuna tofauti. Kwa nini ardhi yako kwenye nyumba yenu, kwenye ukoo wenu, mtu akiugua tu wakamlaza hospitali, katumia gharama kubwa na mzika na mnajuaga kila gharama imepanda 300,000 ni huyu. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana ambayo imeachiliwa ambayo inasababisha mauti kwenye nyumba yako, na hiyo inatokana na nini? Ni ardhi ya nyumbani kwenu. Kama ardhi yako haitakombolewa, hautaona matokeo. Wakati nasoma maandiko kitabu kile cha Mwanzo, wakati nasoma hii inasema Mungu amwambie Ibrahimu, toka kwenye ardhi ya nyumbani kwenu nikakubariki. Oh, kumbe kwa nini Mungu akumbariki Ibrahimu kwenye ardhi ya nyumbani kwao? Alijua ina laana, kama atabariki baraka zake zitakuwa za bure. Ibidi amtoe kwenye ardhi ya nyumbani kwao ili akambariki kwenye ardhi nyingine. Kila kitu kinachoendelea ni mpango wa Ibilisi ili maisha yako yabadilike, ili akutoe kwenye maisha mazuri ya kuingiza kwenye maisha ya ovyo. Chochote unachokifanya ambacho hakifai, watu wengi wanakupigia kelele, ndicho kitakachoamua wewe uishi au ufe. Kimbia pale kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi ule wa 9.
Maandiko yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Ndio maana nikasema ardhi imebeba nguvu ya uumbaji. Kwa hiyo wewe umetokana na ardhi. Kwa hiyo adui akitaka kuharibu maisha yako ni mpaka atumie ardhi. Kumbe na wewe ukitaka uone matokeo kwenye maisha yako, shika ardhi ya kwenu, tamka neno.
Amen.
Nakwambia utajenga nyumba, utanunua gari, utakuwa na biashara kubwa, utafanikiwa, utafika mbali, kila mtu mmoja atakushangaa.
Amen. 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 Amen.
Hiyo ni siri ambayo ipo imejificha. Ili kuijua ni mpaka uje tukwambie. Ndio tumekuambia kama uamini, nenda tu tumia udongo wako unaomba, nasema kwa jina la Yesu, chochote kilichokaa kwenye ardhi ya kwetu kinachosababisha mimi kuwa maskini kiteketee. Utaanza kuona unafanikiwa. Endelea.
8.
8.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki
wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
9.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ulikuwa wapi? Kwenye bustani. Bustani nini? Ni ardhi. Chochote kile adui akitaka kukufanyia ni mpaka ardhi. Endelea pale kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, amen. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi kama nilivyomwapia Musa. Mungu anasema mahali popote utakapokanyaga kwa nyayo zako nimekupa. Hii inamaanisha Mungu amekupa nguvu ya kumiliki. Sasa una kitu gani? Hata ungelikuwa na magunia kiasi gani, ungelikuwa na magari kiasi gani, ungekuwa na pikipiki kiasi gani, ungekuwa na maduka kiasi gani, kama hauna ardhi ni kazi bure. Hebu jiulize, nyayo zako zinakanyaga wapi? Tangu ilipokuwa Januari mpaka leo, ni wapi umeingia? Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 24. Somo langu liko hapo. Soma pale. Mambo ya Walawi 25:24. Biblia inasema nini?
Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi,
Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi
katika nchi yote ya miliki yenu.
Katika nchi yote ya miliki yenu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika miliki yenu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya ardhi yenu.